Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi cheo kazini kilivyokuwa kinaua wafanyakazi kimaajabu, mimi nikapata kilema cha maisha. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar, na hii ni sehemu ya tatu. Nje mgahawani, muhasibu alirejea kulizungumza lile tukio la kukuta moshi mweusi ukifuka kwenye kiti changu. Nilimwambia wala usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi nasali sana. Nikiamka asubuhi nasali kumshukuru Mungu kwa kuniamsha salama. Halafu namkabidhi siku nzima anilinde. Nikitaka kulala usiku namkabidhi usiku wote pia anilinde. Kwa hiyo hakuna binadamu anayeweza kuniweza. Hayo maneno nilimwambia yule muhasibu, ndipo nikamjulisha hata lile tukio la mlango wa ofisi yangu kufunguliwa wote. Lakini hakuna mtu aliyeingia wala kuwepo eneo la jirani. Muhasibu akasema, sasa hivi ni vitisho. Lengo ni kukutisha wewe ili uache kazi, akiona hutishiki anatafuta mbinu mbadala. Baada ya kumaliza kula tulirudi maofisini, huku mimi nikiwa natarajia kuona tukio lingine baada ya lile la kukuta moshi ukifuka kwenye kiti changu. Niliingia ofisini salama, nikakuta mafaili kwenye meza yangu yamejaa. Mafaili ambayo yalisheheni risiti za kikazi na nyaraka nyingine. Lakini wakati na kwenda kula sikuacha wingi ule wa mafaili, na hakuna aliyeingia zaidi yangu hata kama sikuwa nimefunga mlango. Nikiwa nashangaa chini niliona vumbi jingi sana. Lakini ndani ya vumbi lile kulionekana alama za miguu yenye vidole 7. Yaani unaona kabisa kwamba aliyekanyaga hapa ana vidole 7. Hili nalo lilinitisha na kunishangaza sana. Nani alikanyaga hapa chini? Ni binadamu gani ana miguu ya hivi? Nilijiuliza maswali hayo. Basi nasema wazi kuwa maisha ya pale kazini kwangu yalienda hivyo. Vituko na maajabu ya aina mbalimbali kila siku. Ni siku za Jumapili na sikukuu tu ndizo ambazo sikuwa nakutana na maajabu mbalimbali. Ilifika wakati mimi kuona njiwa ndani ya ofisi yangu sio story, au kusikia paka wakilia nje ya dirisha sio issue kabisa. Mbaya zaidi, hata wafanyakazi wenzangu wenye cheo na wasiokuwa na cheo walikuwa wakiniambia nichukue hatua kwa yale ambayo wao walikuwa wakiyaona waziwazi kwangu, na walikuwa wakijua nani alikuwa akinifanyia ushirikina ule. Hata hivyo sikuacha kumwomba Mungu kila siku kwamba aniwezeshe kushinda nguvu ya giza ambayo itakuwa imeelekezwa kwangu na binadamu yoyote. Lakini wazo moja lilikuwa likidumu kichwani. Ina maana baada ya mwaka ni zamu yangu kufa. Halafu sijui nitakufaje. Lakini si naweza kufa hata leo hii. Nakiri kwamba mawazo hayo yalikuwa kinichukulia muda mwingi kuyatafakari. Siku moja nakumbuka kama miezi 10 kupita tangu nianze kazi kwenye ile kampuni. Niliporudi nyumbani kutoka kazini, mke wa mjomba aliniuliza nini kilinipata hadi natembea kwa kuburuza mguu mmoja. Wewe Esther, nini kimekupata leo huko kazini kwako? Mbona unatembea huku unaburuza mguu mmoja? Umeumia? Hapana, nilimkatalia mke wa mjomba nikamwambia, mimi siburuzi mguu mmoja, natembea sawa sawa. Mke wa mjomba akaniweka kikao, aliniambia, Esther, hebu kaa hapo kwenye kochi, halafu tulia kabisa. Nilikaa kwa utulivu mkubwa kwa sababu miongoni mwa watu na waheshimu sana ni pamoja na yeye na mumewe ambaye ni mjomba wangu. Nilipokaa akaanza kuongea na mimi, akasema, Mjomba wako amewahi kunigusia kuhusu matatizo fulani ambayo yamekuwa yakikukuta kazini kwako. Kwani bado yanaendelea? Nilimjibu mke wa mjomba ni kweli na bado mauzauza mara kwa mara na kumbana nayo. Lakini usimwambie anko kwa sababu nilipomwambia mara ya kwanza aliniambia ni dhana potofu, niachane nazo nifanye kazi. Mke wa mjomba alisema ni kweli kabisa alivyosema mjomba wako. Hata mimi ningesema hivyo hivyo kama alivyosema yeye. Mke wa mjomba hakuishia hapo, aliendelea kusema, sasa nataka kukwambia, ukitembea mguu mmoja unauburuza chini kama vile umeumia. Mke wa mjomba alinitaka nisimame na kutembea tena, nilifanya hivyo. Bado maneno yalikuwa yale yale kwamba wakati natembea nilikuwa naburuza mguu mmoja. Safari hii aliniambia mguu ninaoburuza ni wa kushoto. Lakini nilipojiangalia mwenyewe kwa kweli hakuna mguu niliokuwa na uburuza. Lakini mke wa mjomba aling'ang'ania mtazamo wake. Nilimpa simu yangu nikamwambia nipige picha wakati natembea kisha nijiangalie kama kweli nilikuwa naburuza mguu mmoja wakati natembea. Mshtuko nilioupata ulimaliza siku yangu vibaya. Kupitia video ya picha alionipiga mke wa mjomba, ni kweli nilikuwa naburuza mguu wa kushoto. Nilikuwa naiburuza kabisa. Kwa mtu asinifahamu ilikuwa vigumu sana kumwaminisha kuwa mimi sio mlemavu wa miguu. Basi tuliangalia wote ile video, mimi na mke wa mjomba, yani shangazi yangu. Nilishangaa sana kujiona na buruza mguu wa kushoto wakati wa kutembea. Niliangua kilio mbele ya mke wa mjomba, kilio kikubwa mpaka nilijitupa chini na kugalagala. Nakumbuka mke wa mjomba alitumia maneno yote kunifariji, lakini sikukubali kufarijiwa. Aliniambia hataki kumpigia simu mjomba kumjulisha haraka ili aje kwa wakati wake na kuniona ninavyotembea. Kama atasema haoni tofauti, basi mimi ndio nimekuona kwa macho mabaya, alisema mke wa mjomba. Kauli yake haikumaliza dakika 5, mjomba alirejea. Shangazi aliniambia nitoke kwenda kumfungulia geti kubwa la kuingiza gari. Baada ya mjomba kuegesha gari, aliposhuka tuliongozana wote kwenda ndani hadi sebleni. Hakuniambia lolote licha ya kwamba nilikuwa natembea mbele yake ili aweze kuniona wakati natembea. Wakati tunaingia sebleni, mke wa mjomba alimwangalia sana mjomba kama atasema chochote. Lakini mjomba hakusema chochote kuhusu mimi. Nilianza kuamini mke wa mjomba aliniangalia vibaya. Lakini nilijiuliza, mbona hata picha ya video ilionyesha naburuza mguu wakati wa kutembea? Ina maana video nayo siku hizi inakosea. We Esther, mjomba aliniita akiwa anakaa kwenye sofa huku akisalimiana na mkewe. Wakati huo mimi nilikuwa nakwenda jikoni. Niligeuka kurudi na kwenda kukaa kwenye sofa dogo ili nimsikilize mjomba. Mguu umepatwa na nini mjomba? Mbona unatembea unauburuza? Swali hilo la mjomba liliniangua kilio upya. Nilijitupa chini, hali iliyomfanya mjomba asimame na kumuuliza mkewe kuna nini kwani? Mke wa mjomba alimsimulia mumewe kilichotokea. Alimweleza hata alivyonichukua picha ya video ambayo pia ilionyesha mimi natembea nikiburuza mguu. Ni kweli hivyo ndivyo ilivyo? Mjomba alimuuliza mkewe akiwa bado amesimama. Mjomba aliniangalia kwa muda huku akionyesha wazi kuwa yapo mambo alikuwa yakiyachambua kichwani mwake. Hakusema kitu tena, akaenda chumbani. Mimi nilikwenda jikoni, mke wa mjomba naye alinifuata jikoni akasema, Esther, sasa najua umeamini maneno yangu. Nilichokisema mimi pia amekisema mjomba wako. Naona ameshtuka sana kusikia hali ilivyotokea. Sasa ngoja niende chumbani nikaongee naye, maana uondokaji wake haukuwa wa kawaida.
Mke wa mjomba aliniambia maneno hayo. Nilikuwa naendelea kupika huku akili yangu ikiendelea kuchambua hili na lile. Kuna wakati niliuangalia mguu wangu wa kushoto ili kuona kama ungeonesha mabadiliko yoyote. Kusema ukweli, macho yangu hayakuweza kuona tofauti. Hali ile iliniongezea mawazo mara 10 ya yale ya kwanza. Mara mke wa mjomba alikuja mbio akisema, "Esther, mjomba wako kaanguka. Twende tumbebe tumkimbize hospitali." Ikawa heka heka nyingine, mjomba alikuwa hoi hajitambui. Alikuwa akihema haraka haraka, mke wake alikuwa akichuruzika machozi. Tulimbeba hadi kwenye gari. Mkewe akaendesha hadi kwenye hospitali moja ambapo vipimo vilionyesha kuwa alipata mshtuko, hivyo usukumaji wa damu kwenye moyo ulikuwa juu. Lugha rahisi, presha ya anko ilipanda kwa jinsi alivyopokea taarifa za tatizo langu la mguu. Wakati akipatiwa matibabu, mimi na mke wake tulitoka nje hadi kwenye benchi. Lakini lilijaa watu. Mama mmoja alinizidi umri. Alinipisha nikae huku akisema, "Wewe binti, kaa hapa kwa sababu unaona mwenzetu una changamoto ya mguu." Maneno hayo yalizidi kunithibitishia kwamba kweli nilikuwa nikitembea naonekana mguu wa kushoto unaburuzika. Nilikuwa naonekana mlemavu. Ni kweli kabisa, nakubali ulemavu unaweza kumpata binadamu yoyote, lakini sio kwa kutendwa na binadamu mwenzako. Tena yule ambaye lengo lake ukose sifa ya utendaji wa kazi, ili yeye achukue nafasi yako ya kikazi, inauma sana. Baada ya mjomba kupata tiba, tuliruhusiwa kurudi nyumbani. Muda wote tangu tunatoka hospitali kurudi nyumbani, mjomba alikuwa haongei kitu. Hata pale mkewe alipojaribu kumsemesha kidogo hakujibu kitu. Tulipofika nyumbani, mjomba alipitiliza chumbani kulala. Na mimi niliingia chumbani kwangu kwa lengo hilo hilo la kulala. Lakini kabla sijapanda kitandani, nilifanya jaribio moja. Nilitembea nikiwa na kikabili kioo cha kwenye dressing table huku nikijiangalia kupitia kioo. Jamani, kama nilivyojiangalia kwenye video ya simu, mguu wangu wa kushoto ulilemaa. Ulikuwa hauwezi kukanyaga sawasawa. Kwa hiyo ulikuwa unaburuzika na mimi napindia upande mmoja wenye mguu unaoburuzika. Nilikaa kitandani nikalia sana. Lakini sikutoa sauti kwa kuogopa kufika kwa mjomba, wakati hali yake ilikongoroka ghafla kwa sababu yangu. Sikujua kesho yake niende kazini au ndio niwe nimeacha. Nikasema yote nitayajua kesho hiyo hiyo baada ya kuamka. Asubuhi kulipokucha niliamua kwenda kazini. Nilipotoka chumbani nikakutana na mke wa mjomba. Nilimuuliza kuhusu mume wake alivyoamka kwa siku hiyo, akasema ameshaamka zamani na ameshakwenda kazini. Hapo alimaanisha mjomba aliamka sawa sawa kiafya, ndiyo maana alikwenda kazini. Akaniuliza, na wewe umeamka mapema hivi uende wapi? Nilimwambia si kazini. Mke wa mjomba akasema, mjomba wako kasema utulie nyumbani, achana na mambo ya kazi. Nilimwambia shangazi, siwezi kuacha kazi kwa sababu ya mchawi mmoja ananitafuta maisha yangu. Maana nilishawasimulia kilichopo na kilichotokea kazini kwangu. Tulivutana kidogo, lakini mwishowe nilimwona akimpigia simu mumewe, akamweleza msimamo wangu. Nilitaraji mke wa mjomba angenipa simu ili niongee na mumewe, lakini akakata na kuniambia, haya nenda, lakini mtangulize Mungu. Hii ilimaanisha kuwa alipomweleza mjomba kwamba mimi nimeamka ili niende kazini, alimwambia mwache aende. Basi nilimpigia simu muhasibu ili anipe lifti, lakini nikamgusia kilichonipata, akasema ananipitia nyumbani kabisa. Baada ya kufika nje nyumbani alipiga honi, nikatoka.
Nilipoona anafungua kioo cha dirisha nikajua ameona ninavyotembea, huku mguu wangu wa kushoto ukiburuzika. Ni Esther wewe au ndugu yake? Aliniuliza, sikumjibu, nikapanda kwenye gari huku nalia. Esther, kwani uliposema umepata matatizo ulimaanisha hicho kilema? Nilimwambia ndiyo, lakini mimi sijioni, ila wanaoniangalia ndiyo wanajua. Muhasibu alizima gari kisha akaomba nimsimulie ilivyokuwa. Nilimweleza A to Z, alihema kwa nguvu. Akaniangalia kisha akamtaja jina yule msaidizi wangu. Akasema sijui kwa nini bosi amfukuze kazi. Moyo wake umekuwa mgumu kumuondoa. Itakuwa ametengenezwa. Muhasibu akaongeza kuniambia, Esther usiende kazini. Mtumie ujumbe bosi, toa udhuru wowote ule. Halafu kuna namba nakupa, andika. Ajira ni ngumu sana siku hizi, lazima upambanie ajira yako. Alinitajia namba akasema save. Baada ya kusevu akasema mpigie huyo, mwambie una shida naye, atakueleza alipo, nenda. Haraka sana nilijiongeza nikijua namba aliyonipa ni ya mtaalamu, yaani ya mganga wa kienyeji. Kwa kweli sikuwa na namna, sikuwa na sababu ya kukataa kwenda kama alivyosema. Ajira siku hizi ni ngumu. Hivyo nilikwenda baada ya maelekezo ya kufika. Nilipofika kwa yule mtaalamu alifanya mambo yake kwa jinsi alivyokuwa najua mwenyewe, kisha akaanza kuniambia, wewe bado mdogo unatafuta. Kubali kwamba huo mguu unaoburuza wakati unatembea hauwezi kuwa sawa tena. Nilishtuka sana kupewa taarifa hizo. Nikamwambia kuja kwangu hapa ni ili unisaidie mguu uwe sawa kama zamani. Sasa unaposema siwezi kuwa sawa hau? Akaendelea kuniambia, tulia kwanza binti. Kwanza wewe unajiona upo hapa lakini haupo. Tangu huo mguu ulipochezewa wewe ulihamishiwa mahali, ukawekwa chini ya ulinzi mkali. Kwa hiyo mambo yote unayoyafanya, kuwepo kazini jana, kurudi nyumbani, kumpeleka hospitali mjomba wako, kumrudisha nyumbani, ni kivuli chako tu. Wewe hata sasa haupo hapa kwangu, ni kivuli chako tu. Akaendelea kusema lengo la huyu mtu lilikuwa kukuua ghafla baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ili itimie ndiyo maana alishakuchukua mapema. Kwa hivyo mimi nitakurudisha na wala hutakufa kama walivyokupangia. Ila ili iwe hivyo sasa lazima huo mguu uendelee kuwa hivyo hivyo. Ukitembea uburuzike. Nilimwambia baba na kuomba fanya ufanyavyo. Naomba sana uniokoe na mtego wa kifo. Mimi bado mdogo, sijafikia hata robo ya ndoto zangu. Maneno hayo nilimwambia mtaalamu yule huku machozi yakinilengalenga. Ikabidi yule mtaalamu aanze kunitafuta kwa kutumia ramani alizokuwa akizijua yeye mpaka akafanikiwa kuniona kule nilipokuwa nimepelekwa. Baada ya kama dakika 10 alisema, wewe ulihamishiwa mahali ambapo kulikuwa na ulinzi mkali uliokuwa umeimarishwa katika kila kona. Hali iliyonipa wakati mgumu kushindwa kukuona kwenye kamera zangu. Nilimuuliza mtaalamu, nawezaje kuhamishiwa mahali ili hali mimi najiona niko hapa? Alicheka kidogo akasema, unatakiwa uamini kwa sababu na kutafuta. Akaendelea kusema huu ni uchawi wa kisasa, umeenea sana. Unavutwa kwanza kitaalamu, halafu unazungushiwa ulinzi, kisha watu ndio wanaanza kufanya mambo yao, huku wewe ukiwa ulinzini. Basi baada ya kufanikiwa kujua sehemu nilipo, mtaalamu yule alichukua timu yake na kuanza kunifuata ili kunichukua, lakini sio kimwili. Hakuwa anakuja waziwazi hivi kwa macho, anajua mwenyewe. Wakiwa njiani walifika mahali walikutana na ukuta mrefu kama mlima, halafu unawaka moto, Lengo lilikuwa kumzuia yeye na timu yake wasifike nilikokuwa, kwa sababu msimamizi mkuu wa mahali nilipokuwa nimewekwa alishatambua kuwa kuna watu wanakwenda kwa ajili ya kunitoa pale. Lakini kwa sababu ya uwezo mkubwa wa mtaalamu wangu ilibidi afanye mambo yake. Wakapita na kunitwaa kama mateka licha ya kwamba walipambana sana. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.